Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu, sehemu kama hii na mkusanyiko kama hunu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mungu awakidhie haja zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao. Kuna watu wametuhusia haswa dua, wana haja zao, Mwenyezi Mungu atawapa haja zao kwa nia zao insha Allah Taala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia ni masala tujiulizeni kila mmoja, na kila mmoja katika masala hayo hatutaki jibu, jijibu wewe mwenyewe. Khutba itakuwa ni masala peke yake. Hal anta muslimun haqiqiyun am muzayyaf? Je, wewe ni original muslim au ni muslim feki? Haya ndio masala, ni mihwar ambayo kwamba itazunguka katika khutba yetu ya leo. Kila mmoja ajitazame katika haya masala, atajipajibu yeye mwenyewe, yeye ni Muislamu wa uhakika au ni Muislamu suri, ni picha tu ya Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea kuwa mitume waliotangulia walikiwahusia watoto wao, wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Allah Ibrahim aliwahusia watoto wake, Nabii Allah Yaqub aliwahusia watoto wake. Wasia wenyewe ilikuwa ni wasia gani? Inna Allaha astafa lakumud-dina, Mwenyezi Mungu amewachagulia dini. Kuna dini Mungu ameichagua. Dini yenyewe ni dini gani? Aambiwa fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni musiondoke katika maisha ya dunia haya ila muondoke na nyinyi ni hakika ya Waislamu. Huu ndio wasia wa mitume kuwahusia watoto wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mukiwa nyinyi muna takwa, usitosheke kuwa wewe una takwa. Jitazame, je, utakufa na hali ya kuwa wewe una takwa? Ndio maana yake wala tamutunna illa wa antum, yani musife ila na nyinyi ni hakika ni Waislamu. Je, sasa sisi suala, alhamdulillah tumezaliwa ni Waislamu au tumeshasilimu? Hii ni neema. Hakuna aliyojichagulia mimi nizaliwe kwenye dini gani. Huna hata mubariri mmoja, huna hata sababu ya msingi mmoja useme ilikuwa lazima mimi nizaliwe Muislamu. Ikiwa kwa nasaba kuna jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wastahiki zaidi wawe ni Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga. Mwenyezi Mungu hupanga mipango yake. Kwa nini mimi na wewe tuzaliwe ni Waislamu? Alhamdulillah kwa neema kama hii. Au wewe kwa nini ufikie mpaka usilimu? Ikiwa kuna akili we mwenyewe hesabu, kuna watu wana akili kushinda wewe, lakini hakika hawana akili mpaka leo hawajauchagua Uislamu ndio dini. Lakini suala, je, sisi ni Waislamu hakika? Suala la kwanza tujiulize, mata tuhadhiru ma tuadu wa tuhaddad, namna gani wewe kwa yale makamio aloyakamia Mwenyezi Mungu kwa anayefanya makosa katika Waislamu, wewe yachukulia vipi? Kwa yale maagizo aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu kwa Waislamu kwa atakao kufanya mema, wewe yachukulia vipi? Tujalie, walillahi almathalul a'la. Ukaambiwa mwenye kupaki gari yake Au mwenye kuweka kitu chake mahala fulani adhabu yake haiwezekani, ataadhibiwa kunyongwa. Kweli wewe una akili utakuja upaki sehemu kama hiyo? Kwa sababu kujua ile adhabu iliyowekwa ni kali, na kwa aloweka ile adhabu hahongeki. Tuseme ni tena uko kwenye nchi ambayo kwamba wajua hakuna hongo, ukifanya kosa adhabu moja kwa moja. Kweli wewe una akili utalifanya jambo kama hilo? Mtu akikwambia hapa haki hakuna neno bwana, kija tazungumza nao, usinitafutilie balaa, usinitafutilie shida. Sasa Allah jalla jalalu, wewe kama Muislamu ana mambo amekwambia usiyafanye: usisengenye, usigombane, usidhulumu, usinyanyase, usizini, usiseme urongo, usiteteshe watu. Vipi wewe katika mambo kama haya aliyokukataza? Muislamu, mimi nasema mimi ni Muislamu, lakini sasa Uislamu wako, picha yako vipi katika Uislamu kama huo? Je, Uislamu wako ni kiasi ambao kwamba waweza kumfanya asiyekuwa Muislamu akiona akaona huyu kweli aishi kuwa ni Muislamu, kweli amefurahia kuwa ni Muislamu? Au Uislamu wako ni picha tu, hauna hakika? Kadhalika, je, vipi wewe katika maagizo aliyokuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waona ni kweli ukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata radhi zake? Na kuna tofauti hapo. Kuna watu waabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamaan min aljanna. Ukimwambia kwa nini waswali, ta kuingia peponi. Kwa nini wata madhambi, ta kuingia peponi. Jambo zuri. Lakini kuna bora zaidi, kwa sababu nataka radhi zake, atanitia peponi, ni madhhar katika radhi zake, lakini sio malengo yangu mimi naabudu kwa ajili niingie peponi. Lao itakuwa radhi ya Mola wangu aloniumba, nikimwabudu anitie motoni, mimi ni radhi bima qasama Allahu li, mimi naridhia lile ambalo kwamba yeye ni radhi kunifanyia mimi. Na ndipo utaona ukiishi wewe kwamba wewe wardha bima qasama Allahu laka takun mu'mina, wakati unapopata matatizo wafurahia yale matatizo, kwamba kujua alokusababishia yale matatizo, raha yake wewe uwe na matatizo. Safari moja alikuja bwana kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, akamuuliza, vipi mimi nitakuwa ni mja ninayeridhia kadari ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia, wewe ukiwa umekwenda kuposa mahala au umekwenda kuomba kazi mahala au umekwenda kumuomba mtu kitu asikupe, umeenda kutaka kazi mahala usipate, ukaenda na mahala kwingine kuposa ukapata, utakuwa na hali gani katika haya mambo mawili? Huku umepata, huku usopata, lipi litakufurahisha? Akasema litakalo kunifurahisha ni lile la kukubaliwa kule. Huku mmekwenda kutaka kazi mmekataliwa, sitokuwa na raha. Huku mmekwenda kuposa nikakubaliwa, nitakuwa na raha. Akamwambia, kwa nini uwe na raha? Sema mmekubaliwa. Kwa nini kule usiwe na raha? Sema mmekataa. Akamwambia, kule kukubaliwa ni wao wametaka au ni amri ya Mwenyezi Mungu? Asema ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kule kukataliwa ni wao wametaka au ni amri ya Mwenyezi Mungu? Asema ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lile la wewe kuwa wataka ni lako ni la Mungu? Akasema ni langu. Lile kuwa ulikuwa hulitaki ni la nani? Asema si langu, lilikuwa si, mimi nitakalo nipate. Asema kama wewe ulikuwa waridhia ungefurahia lile Mungu kukukatalia, kwa sababu ni mipango yake yeye. Mpango wako wewe ni kupata, lakini mpango wake yeye ni kukosa. Sasa mimi nafurahia kwamba Allah amenipangia nisipate. Huku ndio kuridhia, huku ndio kuitabikisha ule Uislamu. Wardha bima qasama Allahu laka takun mu'mina, ridhia. Vipi sisi twaishi na hali ya kuridhia na matukio? Vipi wewe wakati mahala patakiwa kuexpose Uislamu, kuudhihirisha, kujifakhirisha, kujizatiti ya kuwa wewe ni Muislamu, waona raha? Je, wajiproud kuweza kuonesha mahala ambako kwamba yataka uoneshe kuwa wewe ni Muislamu, waweza au taficha? Nakumbuka viswa viwili, kimoja kilitokea nchi za Kiarabu. Kuna waziri alikuja wa nchi za Europe, waziri mwenyewe alikuwa ni mwanamke.
Akaja kutembelea nchi za Kiarabu. Yule waziri alipokuja, waziri wa ile nchi akaenda kumpokea. Bila shaka kuna na bitana, kuna na kabineti yake ambayo kwamba imemfuata. Katika wale waziri kushuka kwenye ndege, wajua tena watu kusalimiana. Waislamu hawa msalimia yule waziri mwanamke, si Muislamu, mwanamke, hata kama alikuwa Muislamu, msalimia mwanamke. Akasalimia, akasalimia, akasalimia. Mmoja katika ile cabinet ya hawa waziri wa Kiarabu, yani katika watu wa maofisi yao, akamfanyia mikono namna hii, yani hakumpa mikono. Yule waziri mwanamke hakujali, akapita akamsalimia mwingine. Huyu waziri Muislamu likamtouch. Kwa nini huyu anivundia heshima? Watu wote wametoa mikono ila yeye hakutoa mikono. Haya mambo gani? Hii ni kutoonyesha heshima mbele za watu. Akakasirika mpaka ule waziri akamuona kwamba huyu waziri mwendani wake amekasirika. Akamwambia usije katika meza ya mkutano. Wamekaa kwenye mkutano, yule mwanamke waziri akalahidh, akatizama, akasense kwamba pale kwenye ule meza yule jamaa ambaye hakunipa mikono hayuko, bila shaka amefukuzwa. Akamuita, akamuuliza yule waziri, yuko wapi yule ambaye hakunisalimia? Ah, yule hana adabu, yule ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, nimemfukuza. Akamwambia nataka muniitie. Akaitwa. Alipokuja yule waziri akaanza kumpongeza yule, akamwambia heshimu dini yako, namna hivyo hivyo na uheshimu, kuwa na msimamo, mpende Mola wako, mtukuze mtume wako, itukuze dini yako, usiwe dhalili mbele ya dini yako, furahi kuidhihirisha dini yako. Kisha amzungukie waziri amwambie, wallahi lao Waislamu wote wangekuwa kama hawa, sisi nyinyi Waislamu hamngetawaliwa na sisi, sisi tungekuwa chini ya miguu yenu. Lakini nyinyi ni Waislamu, mwaogopa kuonesha Uislamu mbele ya wasokuwa Waislamu. Angalia huyu namna gani msimamo wake, dini yake yamkataza, hakujali kwamba huyu ni waziri, huyu ni nani. Mimi najali dini, sijali mawakif, nitakosa cheo na nikose, lakini hapa namwangalia Allah wa rasulu, fallahu wa rasulu ahaqu an turdhuhu. Mimi naangalia namna gani nitamridhisha Mungu. Uislamu wangu wanaambia nini katika masala kama haya? Leo wewe vipi Uislamu wako ndani ya nyumba? Mke wako ataka kutoka kwa ndia ambayo kwamba haimridhishi. Watoto wako wasoma shule ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu. Uko tayari wewe kusema la, maadamu hapa hakuna radhi ya Mwenyezi Mungu, elimu hii na ikae kando. Maadamu kutoka namna hii hakumridhishi Mungu, hakuna kutoka. Maadamu kutazama huku kipindi kama hichi hakimridhishi Mungu, hakuna kutazamwa. Uwe na msimamo na Uislamu wako, wewe utakuwa Muislamu. Wewe ni kweli wasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kisa cha pili kilitokea Europe. Kijana wa Kiarabu amekwenda kusoma Europe, akapendana na kijana ambaye kwamba si Muislamu. Kijana Muislamu amependana na kijana ambaye si Muislamu. Akamwambia babake, baba, nimepata kijana huku nataka nimuoe. Baba akamwambia ni Muislamu au si Muislamu? Akamwambia la, si Muislamu, lakini wamekubali wao, naweza kumuoa, kisha lakum dinukum walia din. Baba akamwambia mimi si radhi, ikiwa tasilimu nishakupa ruhusa. Yule kijana akamwambia yule msichana, bwana, nimemwambia babangu, lakini kwa masikitiko makubwa babangu amesema kwamba wewe si Muislamu, kwa hiyo haitowezekana kukuoa, sijui nitafanya nini. Yuwasikitika. Yule amwambia sababu ya kutokataa, sema kwamba mimi si Muislamu. Je, nikisilimu? Asema, amesema ukisilimu ruhusa nioane, tuoane mimi na wewe. Akamwambia waweza kuniletea kitu chochote mimi nisome kuhusu Uislamu? Akamwambia bila shaka. Yule mtoto akafurahi, fanya research, kitabu gani kizuri cha kuzungumzia Uislamu, akampelekea. Kweli yule mtoto aliposoma akaathirika na Uislamu, akasilimu. Akaathirika na Uislamu, ikabidi asilimu. Akampelekea salamu kwamba alhamdulillah, na mimi nimesilimu, lakini sitoweza kuolewa na wewe. Ah, kwa nini? Akamwambia kwa sababu wewe hukunitakia mimi Uislamu kama Uislamu. Ulinitakia mimi Uislamu kwa ajili ya kunioa. Kwa hiyo wewe Hujifakhiri kwa dini ya Uislamu, wewe uko tu ni Muislamu, lakini mimi nimeona kwamba Uislamu ndio dini ya haki, kwa hiyo nataka niolewe na ambaye ni Muislamu ajifakhiri kwa ajili ya Uislamu. Ingekuwa wewe kweli ni Muislamu kweli, kitambo ungeni convince mimi nika convert kutoka kwenye dini niliyoko nije katika dini ya Uislamu. Lakini ilipokuwa pingamizi ya kuwa wewe haiwezekani kuwa na relationship na mimi mpaka mimi nisilimu, ukataka nisilimu kwa ajili ya relationship hii ya ndoa, si kwa ajili ya kuwa wewe wanitakia mimi Uislamu. Angalia namna gani kwamba kuna Waislamu wao waishi mpaka leo, yeye lao mbele za watu kamwambia huyu bwana ndiye Muislamu, huyu ndio shekhe letu, hata ukafanya dhiaka huyu ndio atuswalisha, bwana usinitie huko, mimi sijaingia vibulani. Aona ni haya kupewa sifa ya ukubwa katika Uislamu. Lao mwingine hata ukamwambia bwana huyu wali min auliya illa, sijafika huko bwana, la haula wala quwata illa billah. Yani yeye waona haya kusema mimi ni Muislamu, yaona haya kupewa rutuba na cheo katika vyeo vya Kiislamu. Kwa nini? Sababu yeye bado hajajifakhiri ya kuwa wa ana minal muslimin. So kwa hiyo hebu tujiangalie na sisi, vipi itakapokufika mawakifu yatakiwa wewe mawakifu kama hii, uko kwenye situation mahala ambako kwamba yahitajika wewe ujioneshe kwamba wewe hakika kuwa ni Muislamu. Umepata nafasi kupiga barnamiji mahala, je, Uislamu wako utakukataza au utasema hata bwana watu hula mamilioni mingi tukuwaichi nini? Usiangalie watu, angalia Uislamu wako. Wewe utaishi ni peke yako, utakufa peke yako, utazikwa peke yako, utafufuliwa peke yako, utakwenda peponi peke yako au utakwenda motoni peke yako. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo Uislamu wako uwe ni nembo katika kila jambo, na wajifakhiri nao, wajizatiti nao, wajipraudi nao, wa ila itakuwa haina maana ya wewe kuitwa Muhammad, kuitwa Ahmad, kuitwa Abdullah, kuitwa Abdul Latif, kuitwa Abdul Muttalib. Haina maana. Yataka hakika kwamba wewe ni abdun lillah. Sehemu yoyote wewe wajifakhiri kuwa ni abdan lillah. Maisha yote uishio wewe waishi ni abdan lillah. Picha yoyote inayodhihiri mbele za watu yadhihiri kuwa wewe ni abdan lillah. Kadhalika, vipi wewe Muislamu wakati unapopambana na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipime nisba. Kuna maelezo kuelezea dunia, kuna habari atakuelezea Qur'ani kwenye TV, utaangalia muda gani? Kuna na habari atakuelezea mipira, maana ndio masala ya amma wa tamma, watu wazima, watoto wamekuwa kullum fi shughulin fakihun. Tulikiona zamani mipira matezo ya vijana, lakini siku hizi hao wazee huteza sana kwenye TV kuliko hao watezao kwenye viwanda vya mipira. Hali yako namna gani? Hapa sasa maelezo kuhusu kalamullah wa kalamu rasulillah. Hapa maelezo kuhusu sports news au taarifa ya habari, taarifa ya habari za urongo, manake tuziite hivyo, hakuna ukweli hata mmoja. Badala ya kuangalia taarifa ya habari za ukweli, nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Jipime hali yako, ndio utajikuta kweli wewe ni Muislamu. Ah bwana, tumetosheka. Ukitumiwa message tu kwenye WhatsApp ukaona kwamba Mwenyezi Mungu amenena, waipita mbio mbio, lakini breaking news, Kenya imetangaza. Hebu leta miwani, wataka uipate kwa bidika, hutaki hata harufu ikupotee. Hizi ndo mizani za kujipima jamanini. Tusitosheke kuja msikitini. Pengine kuna mtu aweza kuja msikitini kwamba watu wote waenda msikitini, ataonekana nyumbani ataambiwa nini? Lakini walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ashaddu hubban lillah. Mwenyezi Mungu asema hawa huwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu kwamba watanguliza Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu chochote. Kwanza waangalia upande wa Mwenyezi Mungu, jipime wewe, hili ni la Allah. Vipi wewe moyo wako wakunduka? Vipi moyo wako wafurahika? Vipi moyo wako waasika? Hili ni la sheitani. Vipi moyo wako wasikia kinyezi? Vipi moyo wako wasikia dhiki? Lakini bilaksi, nasalullah salamata wal afia. Ukipambana na dunia wafurahi, Ukipambana na mambo ya kuelezea akhira, wasikia dhiki, wasikia yani kama kaannama yusaquna ila almaut wa hum karihun, yani kama utolewa roho, kama uliotiwa mahala huwezi hata kutoa pumzi. Nasalullah salama wal afia. Kadhalika jipime, vipi ukiingia nyumba ya Mungu? Vipi ukiingia nyumba ya Mungu? Mimi natamani usema siku zote mtu angalau siku moja uone picha snapshot, snap muitaje, snapshot shot, sio ile kujipiga mwenyewe, sema alhamdulillah, leo niko katika baitun min buyutillah. Vipi wewe utakapokuwa umeitwa nyumba White House, utatamani upige picha umeinua haswa, waingia ndo naingia hapa White House. Lakini je, wakati unapoingia Baitullah, istishari yako, hisia zako, wahisia vipi wewe? Waingia tu mahala hivi au wewe wajua umekuja nyumba ya nani? Na kawaida kila mtu hakubali kuja nyumba yake ila kwa ruhusa yake. Hivi Mwenyezi Mungu atakuata tu ingie nyumbani kwake bila ruhusa? Je, wahisi kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenitoa nitokapo akanijalia akaniruhusu wakati kama huu nikaja nikaingia kwenye nyumba yake? Ushawahi kuona hiyo neema kama hiyo? Ushawahi kumshukuru Mola wako kwa neema kama hii? Au pengine waingia na ukitoka siku baada ya siku, hata siku moja hujui wewe kwamba ukenda waingia Baitullah, almasjidu baitu kullu taqi watakaffala Allahu liman kana fi baitihi birrauhi warahma. Mtume swalla sallam asema masjid baitu kullu taqi, msikiti ni nyumba ya kila anayemwogopa. Amuogopa huona msikiti ndio nyumba yake. Na zamani watu walikuwa wakifurahi kwenda misikitini, wakipata pumbao, wakipata anasa, apatao dhiki, kukimbilia kwake ni msikitini. Wajua amekuja kwa mahala nyumba ya mwenye dhiki. Leo wewe ukiwa na dhiki ya kiserikali hutoketi barabarani, utakimbilia ofisi ya mkubwa. Sasa wewe kama wajua mkubwa wako ni Allah, muende kwake. Kweli kiongozi ambaye anaitwa kwamba kiongozi kama huyo ana sikitiko, apenda waja wake, waweza kwenda kwa ofisini kwake akakutoa hivi hivi? Haiwezekani, haikubaliki, wala hafai kupewa sifa ya kwa yeye kiongozi ana sikitiko. Kweli wewe utakuja kwa utoke utokako mpaka kwa nyumba yake umlilie, kisha akupitishe patupu namna hii? Na kitambo niliwahi kukutoa kisa kama hichi, nikakipa unwani hotline, nikitoe tena, wengine hawajakisikia. Bwana mmoja alipata dhiki katika matajiri, ende wapi? Ndio mara nyingi hali ya matajiri wa namna ile, akipata dhiki mfanye nini? Nende wapi? Wata nipige gari moto nende zangu Leta House. Wao huona kule ndio hutoa dhiki, ila mahala wasu ya Mungu kuna kupumba roho hapo. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hakuna mahala pata kutoa wewe dhiki kama dhikrullah. Yeye mkimbilia Leta House, mmekwenda Leta House, huona huyu huteka, huyu ufurahi, huyu mshishie huyu hivi, huyu umemshikana namna hii, mmetafshika zaidi. Mfanye nini? Gari fuli mafuta, watende zangu Malindi, nende angalau hii siku ipite, tembee tu barabarani, nikifika Malindi nitarudi zangu. Kifika Msabaha pale, ngoja niingie ni swali hapa, sijaswali, si wakati wa swala, lakini msafiri atakaa swali, metiania taakhir. Kiingia msikitini, mpata jamaa huswali, mesujudu, hulia kweli kweli, hulia ndani ya sijida kweli kweli. Huyu vipi? Sema ngoja nimsubiri amalize. Kimaliza ule mtu umemwendea, bwana una nini? Mbia shida bwana. Shida gani? Shida watoto wamfukuzwa skuli, taka na fees. Sasa utaka na fees wewe huya hapa? Kama nimekuja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitolee ndia. Kamwambia senti ngapi? Mwambia 20,000. Mmemhesabia hizi 20 utalipia fees na hizi 20 shika mkononi. Ule bwana kasujudu shukran lillah, sujudu kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kainuka hoyo enda ule bwana, ngoja bwana, mbona enda zako? Nitaka nini? Mimi nilolilia ni hili, Mwenyezi Mungu ameshanitolea ndia, alhamdulillah. Bwana, na hii kadi yangu nitaka nikupe, siku yoyote ukiwa na shida, hii ni ndio hotline yangu, nipigie. Akamwambia ahsanta, Mwenyezi Mungu akubariki, kadi yako shika mwenyewe. Kwa nini?
Asema hakuna hotline kama hii uliokuta mimi naipiga. Nikiwa na shida nitakuja hapa hapa. Mungu utakutoa wewe hoko, hujijui kwa sababu gani uje unikidhie mimi haja. Sitaki unipe kadi nifungamane alaka yangu nifungamane na wewe, nataka nifungamane na yeye yeye. Yeye takutoa wewe au atatoa mwingine, lakini nikitukua kadi yako nitasema mimi mambo yangu dili yangu sasa kuisha. Wangapi leo kwambia angalia kadi ya governor ni, kadi ya waziri ni, kadi ya Allah, kadi ya Allah. Sisi Waislamu mara ngapi waweza kuja msikitini? Wewe wasimamiaji msikiti, mmesikia watu wakiwalalamika, bwana tunataka usiku kuja kufanya tahajjudi, tuna dua zetu za hakuna hata utakao. Yeye uona yeye upanga asubuhi, mimi niinuke ni mwende fulani. Lakini wallahi hakuna, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, hakuna njia rahisi ya kutatua matatizo ila ni urefu baina ya magoti mpaka chini, yani ni kusujudu tu, sujudu tu, sujudie yeye. Sasa wewe mumin billah, vipi na misikiti? Vipi hali yako na misikiti? Kadhalika, mara ngapi umelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mara ngapi umelia kwa ajili ya dunia? Ni jawabu ujipewe mwenyewe. Mara ngapi umelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mara ngapi umelia kwa ajili ya makosa uliomkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Je, ushawahi kulia? Pengine maisha yako hujawahi kulia, kila ukionekana wewe alia una matatizo, lakini huna kulia kwamba tatizo kubwa ni dhambi umemkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tujifundishe kulia. Na ule anaelia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametupa ahadi hali kwa ajili ya kiumbe. Amliliao Mwenyezi Mungu hamlilii kiumbe. Usipomlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana ghaira, hukutesa akakupeka ukawalilia viumbe. Ukijiona wewe walilia viumbe, jua sababu ya msingi umekosa kumlilia Mola wako. Ukimlilia Mola wako, Mola wako hakusaliti. Mola ana wivu, hawezi wewe ukenda kwake akakupeleka kwa mwingine kabisa. Endao kwake Mwenyezi Mungu humshika akawa hamuoneshi mwingine. Usipokwenda kwake ndio Mwenyezi Mungu hukuelekeza kwa watu ukateseka. Huyu akakupa ahadi hini, kisha ukabaki ukawasema wallahi ahadi tupu. Nenda kwa Mwenyezi Mungu uangalie, je, kuna ahadi alitoa Mwenyezi Mungu hajaitekeleza? La, wallah. Na imalizike dunia yote, lakini lazima atekeleze ahadi yake. Kuiondosha dunia kwake ni rahisi kuliko kutotekeleza ahadi. Hebu mlilie, niambieni mmoja aliwahi kwenda kwa Mwenyezi Mungu akakuta amerudishwa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri safari moja alipita akaona mama yu amchapa mtoto, amefungua mlango, akamsukuma nje, akafunga ule mlango. Hu mama vipi, mtoto mdogo? Akasema mama wengine hawana sikitiko, lakini akataka kusoma katika kile kiswa, yule mtoto akalia pale mlangoni, akalia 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 kwa nguvu kama robo saa namna hii. Mama kite chikamshika, akamfungulia mlango, hapita. Sema subhanallah. Mtume alisema wallahi lallah arhamu biabdihi min hadhihi biwaladiha, Mungu anasikitiko zaidi kuliko mama kwa mtoto wake. Lau waja watasimama mlangoni mwa Mungu wakamlilia, Mungu atawafungulia. Mungu ni anasikitiko zaidi kushinda mama kukusikitikia wewe. Ikiwa mama ameshindwa, umelia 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 umelia, mwisho basi mwanangu hando. Wallahi Mwenyezi Mungu anasikitiko zaidi, lakini wala yahliku fillahi illa halik, aangamiao yeye mwenyewe ametaka. Hatujenda kwa Mola wetu, lakini tukenda wallahi atatukubali. Kwa hiyo wewe Muislamu umelia wakati gani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kwa makosa ulomfanyia. Sio ulie kwamba una dili halijawa. La, wewe lia kwa kosa ulolifanya, mwatie yeye Mwenyezi Mungu, angalia atakavyokufanyia. Kwa nini Waislamu tumekuwa dini yetu ndo kitu cha kwanza twakiuza? Dini yetu haina thamani kwetu sisi. Je, ushaweza kuwata kitu kwa ajili ya dini yako? Haitaki. Lakini leo tuulize watu wangapi wamesacrifice dini yao kwa kukipata kitu? Hebu tujiulize leo, wangapi wamesacrifice kwa dini yake kwa ajili ya kupata kitu, na ilikuwa yeye ajitolee kwa dini yake kwa kukataa kitu. Dini yangu haitaki, dini yangu haikubali, lakini potelea mbali. Yabi'u aradhan, yabi'u dinahu bi'aradhin yasirin min dunyahu. Mtume sallam alisema kitambo, itafika wakati mtu ataiuza dini yake yote Kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya haja chache katika dunia yake. Subhanallah. Sasa tujipime mimi na wewe, tuko hali gani wakati inaposimama hapa, ima ninunue dini au niiuze dini yangu. Uko tayari? Huizanyi dini yako, lau ni kukosa uhai wako kwa ajili ya kuibakisha dini yako, mimi niko tayari. Lakini leo tuko tayari sisi? Mtu aambiwe bwana, niko tayari kutukua kazi, lakini mambo hakuna break ya kwenda kuswali hapa. Aje kisha ustadh, kule kazini haturuhusiwi sisi kuswali. Yani kazi ni muhimu kuliko ibada. Mahala popote ambako huruhusiwi kufanya ibada wewe, hapo mahala hapakufai. Lakini tuko wengi leo Waislamu twalilia kwambia sasa tutafanya nini? Tutakula wapi? Kwani Mungu alikwambiaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu kisha wayarzuquhu min haythu la. Wewe wataka kuruzukiwa kisha ndo muogope Mungu. Mungu amekwambia niogopa mimi nitakuruzuku. Niambieni aliyemuogopa asipate riziki ni upi? Lakini sisi tunataka riziki, uoga baadaye. Hayatakuwa. Kwa hiyo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Tujipime Uislamu wetu ni wa hakika au Uislamu wetu ni wa majina. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Vipi utakufa ni Muislamu? Ukiishi ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kimalizia asema yamutu almar'u ala ma asha alayhi. Mtu Mwenyezi Mungu humjalia akafa kwa hali aloishi. Ukiishi hali kuwa wewe ni Muislamu utakufa ni Muislamu. Na tukimzungumza Muislamu si Muislamu wa jina. Ingawa nimezungumza mara nyingi hakuna jina la Kiislamu. Labda likiweko ni Muhammad, kwa sababu kwanza azaliwe yeye ni Muislamu. Lakini hakuna jina la Kiislamu au jina la mitume. Lakini majina yote hawa walisilimu, kina Omar walisilimu, kina Sayyidina Abubakar walisilimu, kina Sayyidina Ali wote walisilimu wote. Sasa ni maana kwamba majina yao yalikuwa ya Kiislamu? Mtume silimu. Sasa usiishi kwamba wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muislamu wa hakika, Muislamu wa amalia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.